Kwa jina naitwa Twilumba Ellen Ulaya. Mimi ni mfugaji, natoka kata ya Mateves katika wilaya ya Arusha, mkoa wa Arusha. Nimeanza kufuga toka 2017 na nimeanza kutumia chakula cha kutoka Bricom kutoka 2024, lakini sio kwamba nilikuwa nimewafahamu kutoka hapo, lakini niliwafahamu muda mrefu, lakini bado nilikuwa ninatumia chakula cha kampuni nyingine, na nikasema ngoja nijaribu na hiki chakula. Nilivyojaribu nikakuta performance yake ni nzuri. Kwa hiyo toka hapo nikaanza kuchukua chakula cha Bricom kwa ajili ya ufugaji wa layers. Kwa hiyo mimi nafuga layers zaidi, ninafuga kwa mtindo wa kisasa wa cages.
Sawa, production ikoje katika kutumia ile nani kampuni ya tofauti na hii hapa ya Bricom?
Ni tofauti ni kubwa sana. Sasa hivi kuna kuku wangu ambao wana miezi miwili toka wameanza kutaga, na chakula chao tulianza toka day ambapo kuku wangu wana miezi 5 kwa ajili ya kujitayarisha kutaga. Kwa hiyo tukaanza kuchukua chakula cha Bricom nikakitumia, na tulianza wakati yai moja linapatikana, lakini kwa muda wa mwezi mmoja na nusu production iko karibu 86%. Yeah. Kwa hiyo tunajua mpaka miezi 3 tutaweza kupata ile 95% mpaka 99% ambayo inahitajika. Yeah.
Okay, wakaribisha Watanzania wana Arusha, kama kuna kuku nauza mayai waje.
Napenda niwakaribishe wateja wanaohitaji mayai. Ukitaka kufika Mateves, jina maarufu ambalo linatumika hapa ni Mama Kuku. Ukinitafuta kwa Twilumba huwezi kunipata, lakini Mama Kuku utanipata, watakuleta moja kwa moja.
Kwa majina ni Rehema Thomas Maeda, mkurugenzi mwenza wa Bricom Tanzania Limited. Bricom Tanzania Limited ni kampuni ya Kitanzania ambapo ina makao yake makuu jijini Arusha. Tumejikita katika mlengo wa kijasiriamali kuzalisha vyakula vya mifugo, na katika kuzalisha vyakula hivi tumejikita kwenye vyakula vya kuku, kuku wa broiler, kuku wa layers, kuku wa chotara. Ukifuga pamoja na Bricom unapata huduma zifuatazo kupitia sisi. Kwanza, tuna uwezo wa kukufanyia delivery, tuna huduma za kitabibu ambazo ni free, ambapo wewe utatakiwa tu kutumia chakula cha Bricom. Hizi huduma utazipata free. Lakini pia unapotumia vyakula vyetu, sahau kuhusu harufu bandani, sahau kuhusu kutotesha banda, unakuwa na mazingira safi. Lakini pia unapokuwa na Bricom, tambua kwamba tuko kwa ajili ya kukupunguzia gharama. Tunasema Bricom kwa matokeo chanya, gharama nafuu. Bricom inapatikana Arusha, tunapatikana Moshi, tunapatikana Dar es Salaam na Dodoma. Pia tunawakaribisha wadau mbalimbali ambao wangependa kuwa sehemu ya Bricom. Tunakaribisha mawakala nchi nzima ya Tanzania. Wewe ambaye unajisikia unatamani kuwa wakala wa Bricom, karibu sana na tutakuhudumia vizuri na utapata kilicho bora kutoka kwetu.
Mwekezaji ambaye anatamani kujitosa katika ufugaji huu wa kuku, lakini anahofia labda anaweza akaja akapata hasara baada ya mifugo yake kufariki na kadhalika, ni yapi azingatie ili kuweza kuja kunufaika na kama tunavyoona kwa kina mama zetu hapa na vijana ambao wanajitosa katika ufugaji?
Kitu cha kwanza, si kweli kwamba ukiingia katika ufugaji unapata hasara. Hasara itakuja tu endapo hautazingatia yale yaliyo muhimu kwenye ufugaji. Lakini unapokuwa na timu nzuri na chakula kizuri, kwa mfano sisi tuna technical team ambayo itakupa support kuanzia day one kifaranga kimeingia bandani mpaka kifaranga kinaanza kutaga au mpaka kuku wa broiler wanapouzwa siku ya 28. Hiyo support yote tutakuwa unaipata kutoka Bricom. Kwa hiyo tunaweza tukamwambia mfugaji, sahau kuhusu hasara. Hasara labda uitake wewe mwenyewe, lakini sisi kama Bricom tunaamini katika kufanikiwa na tuko kwa ajili ya kumuinua huyu mfugaji aweze kufanikiwa. Tunajua tatizo kubwa la wafugaji ni knowledge kuhusu kuku, na Bricom itakufundisha kuku ni nani, kuku.
Ana tabia zipi, magonjwa ya kuku na kila kitu utakifahamu kupitia technical team yetu.
Hiyo knowledge katika kuhusu kuku, unafikiri changamoto gani ipo kwa hao wao wafugaji ambao inafikia hatua mpaka wanafeli?
Changamoto kubwa ni management. Wafugaji wengi wanafuga kimazoea, wanakosea management. Lakini wakiweza kuelekezwa management nzuri ya kumanage kuku mpaka akue, hakika ni faida.
Kwa jina naitwa Dr. Napenda, natokea Bricom Animal Feeds ambao ni kiwanda kinachotengeneza chakula cha kuku kwa aina yote, sana sana ni layers. Karibuni, karibuni wafugaji, kwa sababu Bricom Animal Feed inakupa huduma nyingi. Kwa mfano, huduma ya utibabu ambao unapewa ushauri kuanzia mwanzo hadi mwisho, kuanzia unapoanza kufuga mpaka unapomaliza. Means kwamba tutakuwa pamoja na wewe, unatembelewa kuanzia wiki ya kwanza, wiki ya pili, kila wiki. Yaani popote pale utakapopata changamoto unakutana na madaktari. Means kwamba hautaweza kufanya jambo lolote lile bila sisi wenyewe kuconsult kwamba fanya hiki au fanya hiki. Kwa hiyo ndo ofa ya daktari inavyokuwa, na usitoshe sisi tunakufanyia bure visitation. Hautafanyiwa kwa kusema kwamba kuna wengine wanasema wanaenda kufanya kwa kulipa, lakini sisi hatutakulipisha kitu chochote. Zaidi tutakachokifanya ni kukutembelea popote pale ulipo, hata kama uko nje ya nchi, tutakufikia popote ulipo. Yeah.
Mahusiano hayo mazuri kati ya nyinyi na hao wafugaji yamekuwa na faida kwa namna gani au yana faida gani kwa mfugaji kuweza kuona anafikia malengo katika ufugaji wake?
Yes, faida ipo nyingi. So faida ya kwanza kwamba unakutana na mfugaji hajui kufuga. Kwa hiyo ukimfikia direct na ukifika ile sehemu ya bandani kwake, ni rahisi sana kutatua tatizo lake, kwa sababu kuku haongei. Obviously lazima ufike sehemu ambayo ni muhimu ili uweze kujua kabisa huyu mtu ana changamoto gani. Na pia ukifikia pale unaweza kumuelekeza namna ya kufuga au wapi anapokosea, maana kuna changamoto nyingi sana za management wanapokosea. Kwa hiyo wanapokosea pale lazima ufanyeje? Uanze kuwasaidia kwamba kuna hiki kwa kumuonyesha kwa vitendo, sio tu kwa kumpigia simu kwamba kuna hiki kuna hiki, hapana. Unatakiwa ufike pale ili umuelekeze kuanzia chini hadi juu hadi mpaka atakapopata ile faida ya kufuga. Yes.
Bricom inapatikana wapi?
Bricom inapatikana Sinoni. Ni Sinoni Mnara Voda. Iko Arusha, ila maeneo ya Sinoni Mnara Voda ambayo ni kata ya Sokoni Wani. Kwa ukifika hapo na pia utapewa namba zetu, ambao namba zetu utapata ili uweze kuelekezwa mpaka pale ulipo tulipo sisi.